Kauliza vipi, mbona kama umepigwa umeumia? Akamwambia bwana, mume wangu niligombana naye, korofishana naye.
Oh.
Akamwambia kisa nini?
Oh.
Ah, sana force eti mimi natembea na wewe, na mimi nikawa namkatalia.
Mm.
Sasa katika kujibizana jibizana nini, unaona, ndio kama nifanye hivi, ah, ikawa noma.
Eh. Mm.
Sasa yule jamaa nikawa namkwepa namkwepa.
Eh.
Sasa kuna siku usiku akanambiaje, mimi natoka zangu kwenye mishe zangu nafunga viatu, akanipita na gari, kwa na gari yake moja, akasimama.
Mm. Mm. Eh. Oh.
Akasimama akaambia, wewe nitakuonyesha.
Oh. Oh.
Unaona? Ah, sasa ile kauli mimi
Kuogopa.
nikaogopa, ngoja sasa hapa kilichobaki hapa ni kujiongeza.
Mm.
Ah, nikawaza na kibunda changu cha kutosha nini, nikicheki mfukoni si haba, nilikuwa na kama milioni hivi, unajua.
Mm. Oh.
Unajua zile dawa nazo zinasaidia sometime.
Oh.
Umeona?
Zilikusaidia?
Kiasi milioni kama una upumbavu. Sasa baadaye
Eh.
nikasemaje, nang'ania ng'ania hapo kufanya nini hapa, au sio?
Eh. Mm. Eh.
Acha mimi ende zangu Mbeya, nizame zangu Kyela.
Eh.
Huyo ngapanda gari mpaka Kyela, kufika Kyela ngafika pale shika
Hapo ulikuwa na mwanamke unaishi naye?
hapo hamna, hapo siishi na mwanamke, hapo siishi na mwanamke.
Eh. Okay, sawa. Eh. Sasa huyu mwanamke aliyekwambia unatembea na mama fulani naye ni girlfriend tu.
Huyu ambaye anasema anatembea na mafulani, yeye ni mke wa mtu, ndio anakuambia nilikuwa yaani kuna ambaye alikuwa ni jirani.
Ah, sawa.
Sikiliza, yule ni jirani.
Eh.
Na kuna ambaye naye alikuwa anatembea naye naishi naye nyumba hii.
Moja.
Ile nyumba ilikuwa ni kubwa. Sasa mimi nilikuwa nimepanga chumba kimoja.
Eh.
Uani, yani ilikuwa na vyumba, nyumba ndogo ina vyumba vidogo au unapanga pangaji nini, na nyingine ni kubwa.
Eh. Eh. Eh.
Sasa alikuwa amepanga nyumba kubwa. Alafu nyumba za huko vilikuwa vyumba kama vyumba moja, vyumba vitatu.
Eh.
Sasa wale washikaji, alafu wote mabasi, wale washikaji walikuwa wanaamka asubuhi, akiamka asubuhi anaondoka kwenye shughuli zao.
Eh. Anaondoka.
Sasa mimi sina naamkaga mimi alfajiri sana, nakuja nafua viatu, na alafu nikilala mchana, nalala mchana nini, jioni naondoka.
Mm. Eh. Ah. Eh.
Sasa ikafika kipindi, yaani kwanza kabla ya hilo tukio, yaani kwamba picha ile ilijulikana, maana ilifika kipindi nilikuwa sipendi yale mambo.
Aha. Eh.
Basi yule wa kule akijua mimi nipo anaiba chakula chake na akisonga chakula lazima niletee.
Eh.
Ananiletea kwa kujificha.
Ah.
Huyu naye saa nyingine akisonga ugali chakula huyu nyumba hii ananiletea.
Eh.
Unaona bwana? Sasa ikawa kama siri hivi, lakini huyu mwingine huyu naishi naye nyumba moja ndo alihisi kwamba labda mimi natembea na yule pia, nikamwambia hamna, mimi sitembee naye.
Ah. Utembei naye. Eh.
Sasa baada ya kile kisanga kunuka kwa huyu nikakosa amani, kwa huyu kwa kujua huyu wanaishi naye bwana wake akujua.
Eh. Mm. Mm.
Sasa hapa itakuja kuwa balaa.
Eh.
Itakuja kuwa balaa. Nikaona bwana, hebu niamshe zangu mbele, nikaamsha zangu Mbeya bwana.
Aha. Mbele. Mm. Mhm.
Nikaenda zangu Kyela kule.
Yeah.
Kyela pale nikafika Mpepo. Kama nilivyokuambia Kyela si nimeishi mazingira yangu kule.
Yeah. Eh, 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 eh.
Nikaingia guest kawaida nini.
Mm.
Kipindi sasa ni miaka mingi, hata mamangu mdogo ashafariki sasa.
Mm. Mm.
Hayupo kule.
Mm.
Nimerudi pale nimetumia wenyeji tu.
Mm.
Wakina Mlenga wote ndio hivyo ashafariki.
Mm.
Nimechukua zangu guest pale, nikakaa pale guest, nikachekicheki upepo, mimi si mwenyeji.
Mm. Mm.
Nikachukua chumba pale pale, chumba maeneo ya Mikoroshini pale Kyela, mtaa Mikoroshini. Mpepo ni barabarani, ni kama hapa.
Mm. Mm.
Alafu Mikoroshini ni pembezoni kama ilivyo kule Ngarasero.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Basi nikachukua chumba
Mm.
kule maeneo ya Mkoroshini, nikawa naishi Mikoroshini pale.
Mm. Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Wakati naishi Mikoroshini ghetto, nikaja nikatafuta kiframe pa Mpepo, hapo Mpepo.
Mm. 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 Mm.
Nikafungua kikefu kama kihoteli hivi.
Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Kwenye kanda kanda ya maandazi mimi sio mbaya, sio haba.
Eh.
Kanda kanda maandazi pale basi pika pika, nikamtafuta mdada mmoja hivi.
Mm. Mm.
Tukaona mimi na mdada mmoja hivi, mama bana tupike chapati, kwanza na chapati pale taratibu kikefu kinakolea kolea mara mchele nini, wateja akawa wanakuja na yale mambo yanaendelea.
Anakuja. Mm.
Sasa kile kismart kile kinavyozidi kunipulizia pulizia nini nini kila kitu.
Mm.
Yule mama yule naye yule demu ambaye anafanya naye kazi naye akawa ananikubali sasa. Akija pale wateja wanajaa sasa, wanawake wakija pale, oh, si unajua mambo vipi bwana, si unajua zile mbongo mbongo si nini, walikuwa wanaita mbongo.
Mm. Mm. Mm.
Shobo kiba, shobo kiba.
Kibao.
Sasa huyu hapa huyu na yeye kae na muuma.
Mm. Mm.
Huyu mfanyakazi wangu ambaye anafanya naye kazi, kwa tunalipana.
Yeah.
Basi naye ina muuma na wivu. Ni kweli ni binti mzuri wa Kinyakyusa, anaitwa Vera.
Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa Vera.
Mm.
Basi bwana, maisha yanaenda basi ugomvi ugomvi na Vera kila.
Lakini alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri, ana experience ya biashara vizuri, anapika vizuri, maana nilifanya kumchomoa kwa mtu, alikuwa anafanya kazi kwa mtu.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Basi baada hapo kabiashara kakaa kanakimbia kimbia.
Kanaenda.
Hiyo ni 2000. Sasa hiyo ni 2000 na ngapi hiyo?
Mm.
Na 5 mwishoni kuja na 16 mwishoni kuja 10, yani na 15 mwishoni.
Mm. Mm.
Na nikafanya business pale, nikapiga biashara pale, nikafanya biashara pale, kauzauza.
Mm.
Basi yule mwanamke kamiliki akawa kama mke wangu sasa.
Mm. Huyo Vela. Mm.
Hivyo hivyo piga piga business nini.
Mhm. Mm.
Sasa wateja akija wengi, mnaambia achana haya mambo. Mimi nikampa kweli, mwenzako mnatumia mambo kwa waganga na kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo pepo huu usilete mambo ya wivu, leta mambo ya wivu utaharibu biashara, utaharibu biashara.
Mm. Biashara.
Hayo mambo mimi sipendi.
Mm. Mm. Mm.
Haya. Basi bwana, sasa baadaye biashara ikaanza kuja kuwa ngumu, watu wakawa wananichezea pale, wananipima.
Mm. Mm.
Kila ningefanya hivi biashara ziendi nini.
Mm.
Naona.
Mm.
Unaona? Baadaye nikamwambia yule mwanamke, nikamwambia sasa nikwambie kitu,
Mm.
nikamwambia mimi acha nisafiri kwanza.
Mm. Mm. Mhm.
Kimbiza kimbiza biashara hii.
Mm.
Nenda wapi? Nikamdanganya nataka nenda zangu mara moja nyumbani.
Mm.
Nipigiwa simu, nikamwambia wapi nyumbani wapi? Nikamwambia nataka nenda zangu Moshi.
Mm. Mm.
Unaona bana?
Mm.
Kumbe ile ni uongo.
Mhm.
Nimemdanganya.
Mm.
Lengo langu mimi nirudi zangu
Korogwe. Mm.
Kule Moshi mimi sina mpango nako tena, kule kuna vita.
Mm.
Unaona bana?
Mhm. Mhm.
Basi nikarudi zangu mpaka Tanga.
Mm.
Kurudi Tanga nikamkutana na yule mganga, nikamwambia vipi safi, nikamwelezea hali yote ya maisha na kila kitu.
Mm. Mm.
Kamba mbona dawa umenipa bwana, nilihama Dar es Salaam kweli nipeleka, lakini mbona kule Tanga. Lakini kabla hapo nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu.
Mm.
Maana wakati mambo yakiwa mabaya alimpigia simu akasema njoo, unaelewa?
Mm. Mm.
Akanifanyia mambo akasema naenda kurekebishia kuku.
Sogea pembeni. Tuna nani kidogo hapo. Mm.
Unaona?
Mhm.
Nikamwambiaje?
Mm.
Subiri. Nikampigia simu akasema ngoja nikufanyie nini?
Yeah.
Nikurekebishie michongo ikae sawa ukiwa huko ukiwa huko huko.
Mm. Huko huko. Mm.
Basi mimi nikamdanganya kwamba na matatizo kidogo nyumbani naenda, lakini sitokaa sana, hata kama nikichelewa ni wiki, lakini sina hakika kumaliza nini?
Mm. Mm. Wiki.
Wa kumaliza wiki.
Mm.
Basi nikapanda pale gari, nikapanda zangu hiyo gari gani hapa hii nani?
Mm.
Hizi gari za Wachina hizi.
Mm.
Nikapanda zangu hizi ipo kama hizi Rungwe.
Mm.
Yuto Rungwe, nikapanda zangu Rungwe mpaka hamna gari ya kutoka Dar es Salaam, nani ya kutoka Kyela mpaka Tanga hamna.
Mm. Mm.
Nikapanda Dar es Salaam, nikapanda gari ya Dar es Salaam moja kwa moja, nikaenda zangu mpaka Dar.
Mm.
Nikashuka Dar pale, sikutaka kwenda popote.
Mm.
Nikalala gesti, kulala gesti chap chap.
Mm.
Siku inayofuata nikachukua gari
Mm.
burudani, nilipanda burudani mpaka Korogwe ya Lushoto.
Mm. Mm.
Kafika pale Korogwe nikateremka.
Mm.
Kuteremka Korogwe nikachukua pikipiki mpaka kwa Semagube.
Mhm. Mm.
Ikanitua pale.
Mm.
Kunitua pale nikakutana na mzee. Mzee akaniambia vipi?
Mm.
Nikamwambia bwana nimekuja tena.
Mm.
Biashara imekuwa ngumu, naomba uniangalizie.
Ngumu. Mm.
Ambia poa basi inabidi fanya nini? Ulale.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Hii kazi tutafanya usiku.
Usiku. Mm.
Basi usiku afika pale kakaa.
Mm.
Akafanya kazi zake, akacheki cheki pale anavyojua yeye. Baadaye akanambiaje?
Mm.
Akanambia pale unapofanya biashara kuna watu wenye kafara kubwa kuzidi wewe.
Mm. Mhm.
Kuna watu pale wameua.
Mm.
Unaona? Wafanye biashara kama yangu, lakini unafanya kazi sehemu ya watu ambao wamefanya nini?
Mm. Mm.
Wana kafara kubwa, watu wameua.
Mm.
Nikamwambia sasa kwa nini inazuia nini?
Mm.
Akaambia kawaida iliyopo mtu mwenye kafara ya mbuzi
Mm. Mm.
utawika sana, lakini akaja mwenye kafara ya ng'ombe, wewe mwenye mbuzi unazibwa, maana sadaka ng'ombe ni kubwa zaidi.
Mm. Mm. Kubwa zaidi.
Akaja mtu ambaye ana kafara ya mtu, yeye ndiye atakayefanya biashara, anaua nyota zingine zote ndogo zenye kafara ndogo ndogo, mbuzi, ng'ombe, zote zenye kafara ndogo.
Mm. Okay. Mm.
Sasa mimi nikawaza kwamba anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba nitoe nani?
Mm.
Nitoe nini?
Mtu.
Nitoe mtu.
Mm.
Pale nafsi kana sita, nikamwambiaje sasa kwa unasemaje, nifanyaje?
Mm.
Ambao unaweza kutoa kafara kubwa. Nikamwambia mzee, sitaweza, hebu nisaidie iwezekanavyo.
Mm.
Akaambia okay, hamna shida.
Mm.
Mimi nitakachokupatia nini?
Mm.
Nitakupatia pete, umeelewa?
Mm.
Akaangalia nyota yangu mimi ni nge.
Mm.
Nyota yangu nge.
Mm.
Basi akanambia nge ipo kwenye grupu la maji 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 yaliyotuama.
Yaliyotuama. Eh.
Unaona bwana?
Mm.
Basi akanipa pete nikaondoka nayo.
Mm.
Akaniambia sasa kama sikulizika ni.
Mm.
Sikulizi?
Hukuridhika.
Nikasema mbona hii pete itanisaidia nini? Mbona amenipa tu pete, hajanipa chochote.
Chochote.
Hajanipa dawa yote.
Mm.
Nikaondoka zangu.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Huyo nilirudi na ile lizi. Ile lizi niliacha pale kwake.
Mm.
Nikapanda gari. Huyo nikaenda zangu Dar es Salaam, Dar es Salaam pale nikalala. Nilipolala Dar es Salaam siku inayofuata nikarudi tena Kyela.
Mm.
Sasa kufika pale Kyela, biashara ikawa inaendelea kwa vile vile ngumu.
Mm. Mm.
Siku ya kwanza, siku ya pili, karibia wiki, nikampigia mzee, nikamwambia mzee, mbona sioni mabadiliko?
Mm. Mm.
Akaambia wewe fine, usiwe na haraka, usiwe na haraka utaona.
Mm. Mm.
Mimi nikaona hii tayari hii nimeingizwa cha mji, nimeingizwa mjini.
Mm. Mm. Mhm.
Mzee hajataka kunisaidia msimu, basi nikatulia pale.
Mm. Mm.
Sasa siku hiyo asubuhi na mapema, ilikuwa majira, niliamka asubuhi nilikuwa na mawazo sana, majira saa 12, saa 12, 12 asubuhi kuja saa 1.
Mhm. Mm. Mm.
Tushapika pika vitu pale, kuna washikaji kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya washikaji ambao wanajua kukanda, nilikuwa nachukua nakuja na kanda pale madada, yani kama nini? Tenda.
Mm.
Yule mpenzi wangu ni kama mke sasa, sinaishi naye.
Mm. Mm.
Anaendelea kuchoma mandazi, chai imeshaiva, chupa zimekaa hapo juu zimejaa, chupa za chai ya maziwa, chai ya rangi, umeona, chapati zinasukuma kama kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuwa nimekaa hivi nje.
Mm.
Nimekaa yani kwenye dirisha la kile kikefu, nimekaa nawaza kweli.
Mm.
Ile baadaye naingia hivi ndani nikaona unyoya wa kuku, unyoya.
Mm. Mm.
Unyoya huo. Mzee aliniambia kwamba bana hii kwanza, kabla hapo mzee aliniambia itakapoanza kufanya kazi itakuonyesha tafsiri zake.
Mm. Mhm.
Sasa nikaona unyoya wa kuku, angalia mazingira, mbona hamna unyoya wa kuku, unyoya wa kuku mwepesi. Muda huo nimeshamimina chai yangu ya maziwa na kunywa chai.
Mm.
Ule unyoya, nilikuwa nimesimama dirishani, nikaingia ndani sasa.
Mm.
Nikawa nimekaa.
Mm.
Ule unyoya ulikotokea eleweki, ni unyoya moja hivi mweupe. Yaani ni ule unyoya wa kuku ulikuwa mweupe vile vidogo.
Mm.
Kana pepea pepea yako, kana pepea pepea, kana pepea pepea, kana pepea pepea. Akavuka kwenye ile dirisha, kakaja hadi pale kwenye kile kikombe nachokunywa chai. Ule unyoya ukadondokea kwenye kile kikombe.
Cha chai unachokunywa wewe.
Sasa mimi kwanza nilifurahi.
Alikwambia mzee utakutana na hivyo kitu? Mm.
Hakuniambia, lakini mimi nilihisi kitu, ile imani tu, afu nilichohisi ni kwamba sasa hapa mambo yanaanza kujipa.
Mm.
Ngajua ikabidi nikaangalia ni pete nafanya kazi, ni tafsiri ya jini, unaona?
Mm. Mm.
Basi nikapata imani, nikasema hapa mambo lazima yawe mazuri.
Mm.
Alafu kweli Mungu si Asumani rafiki yangu.
Mm.
Si muda mrefu pana njia hivi. Pale frame yangu ilipokuwepo ni njia kubwa, mifugo mingi.
Mm.
Hasa mbuzi, kuna machinjio ya mbuzi.
Mm.
Mbuzi, kondoo, ni kanjia kakubwa ambako mifugo lazima ipite pale.
Mm.
Sasa siku hiyo mida saa moja moja tena ile saa moja moja.
Mm.
Kuna washikaji walikuwa wanaswaga kundi la mbuzi, kondoo, unaona wanapeleka wapi?
Mm.
Machinjio na mashika kamba.
Mm.
Ile kusaga kufika pale bwana.
Mm. Mhm.
Yule mbuzi beberu mkubwa kuliko wote akalala.
Mm. Akalala.
Usawa frame yangu.
Mm.
Kila akimpiga akaa hataki kutoka.
Kutoka.
Ameng'ang'ania, kila akimnyanyua hataki kusafiri tena, kuendelea na safari.
Mm. Mm.
Wale wengine akawa atanyika, basi wakafukuza wakawapeleka wale.
Mm.
Yule amekaa pale pale, kurudi pale akafanya nini?
Mm.
Wakaja wakamchinjia yule mbuzi pale pale. Cha.
Mm.
Sasa pale moja kwa moja nikawa najua tayari ngome imefanya nini?
Mm.
Imejibu, lakini sina hakika.
Mhm.
Ila nataka kupiga tu simu kwa mzee, mzee akanipigia simu, akamwambia vipi?
Mm.
Nikamwambia sasa bwana, kuna tukio limetokea hapa, nimeona hiki hivi na hivi hivi na hivi. Akamwambia hamna shida. Sasa hapa mambo yanafanya nini?
Mm.
Yanaanza kujipa.
Mhm.
Huyo mbuzi aliyechinjwa hapa amekuja kung'alisha nini?
Mm.
Nyota.
Mm.
Mbuzi gani? Kwamba mbuzi, nikamwambia kuna mbuzi alikuwepo hapo, lilipitishwa kundi la mbuzi na kondoo.
Mm.
Lakini walikuwa wamegoma, ni kondoo na mbuzi, ila kondoo ameondoka. Akamwambia basi Walikuwa wamepoza nyota, saizi inafanya nini?
Mm. Mm.
Itang'aa, itanipa majibu.
Mm. Mm.
Kweli bwana, nikawa nauza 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 nauza.
Kweli kaa vizuri.
Mambo akaanza kuwa mazuri.
Mm.
Lakini sasa pale mtaani watu wakawa wananitenga, akawa wananiita mchawi, mchawi, mtoto mdogo, mchawi, mchawi.
Mm.
Unajua zile.
Mm.
Nikawa naogopa kile kitu, nikampigia mzee, mzee akasema wewe usiogope, hakuna mwenye hakika na hilo jambo.
Mm. Mm.
Basi nikawa nafanya biashara, nyota ikang'aa. Wanawake, basi yule mwanamke wangu naye nyota ikang'aa, wateja kiume wakifika pale wapo wana utani mwingi na mpenzi mke wangu, lakini mimi nikawa sina wivu.
Mm.
Nikamwambia mke wangu, jambo la msingi hapa, acha kama mke wangu sasa ni kulinda, kulindana, kama ukijua ni biashara, sio mkali, mambo hivyo hivyo acha.
Mm. Mm.
Na mimi wakija wanawake ile, si unajua ile.
Mm.
Basi mwenzangu akawa
Mm.
anaona wivu.
Mm.
Biashara zikaenda pale, dakika ya mwisho tukagombana na yule mwanamke.
Mm.
Gombana gombana, mimi nikaachana naye.
Mhm. Baada ya kuachana?
Mimi nikamtimua, nikamwambia ondoka. Mwanamke mwenyewe kwanza sijui alikuwa na kizazi. Kabla hapo nilikuwa napenda nizalie, lakini akawa ananiambia sijui, yani sijui ilikuwaje kwaje.
Mm. Yeah.
Unaona bwana?
Mm.
Hiyo ni 2017 hiyo.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi
Mm.
nikagombana na yule mwanamke. Yule mwanamke akarudi kwao.
Yeah. Mm.
Kurudi kwao sasa, kumbe yule mwanamke naye kwao ni mkali, akaenda kumwambia mama yake. Kumwambia mama yake akaja pale. Akanambia sababu ya kugombana na mwanangu nini? Nikamwelesha kila kitu kwamba mwanao anataka kunisikiliza. Shida nini?
Mm.
Au huyu malaya, kwamba sio malaya, ni biashara mama. Mwenzangu anataka kufanya nini?
Mm.
Kunisikiliza. Basi shina si nini nini, mimi kama nimemkataa moja kwa moja, akasema mama, mimi sihitaji tena.
Mm. Mm. Mm.
Unaona bwana? Yule mama akasema tutaona.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi vitimbi vikaanza. Siku nimelala hivyo usiku naamka asubuhi kwanza nikakuta hadi leo na kovu hapa.
Mm. Mm.
Nikajikuta nimeunguzwa, yani kidonda kimenona cha kuungua kimenona, mafuta kimefunda na kufunda.
Mm.
Sasa nikawa najiuliza ile kovu linatokana na nini?
Mm.
Sasa nikawa nimekaa hivi mchana pale kwenye ofisi yangu, yule mama akapita.
Mhm. Mm.
Kupita pale nikamsalimia, akaniangalia akasunya.
Mm.
Akaniambia na bado. Sasa alivyoniambia vile, mimi moja kwa moja nikahisi nikasema huyu ndio kafanya hivi vitu.
Mm. Mm.
Basi mambo akaanza ndugu yangu.
Mhm.
Usiku nikilala, mara nakuta mtu anakuja kwenye kitanda, anataka kupanda aje anikabe.
Mm. Mm.
Sasa na ile pete ilikuwa inanisaidia namuona hivi live.
Mm.
Wewe namzingua natukana hivyo anapotea, anaondoka.
Mm. Mm.
Haya. Siku hiyo asubuhi naenda kufungua biashara yangu nikakuta mavi yamenyewa pale mlangoni.
Mm. Ya mbuzi.
Mavi ya mtu kwenye mlango wa biashara.
Mm. Mm.
Nikatoa. Siku ya pili tena naenda kufungua nakuta mavi yamenyewa pale. Baadaye nikampigia mzee, kumpigia simu mzee mzima, mzee hapatikani, ilikuwa imeshachukua muda.
Mm. Mm.
Basi biashara ikaanza kufanya nini?
Mm.
Biashara ikaanza kuyumba tena, puku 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 puku, yumba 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 yumba.
Mm. Mm.
Sasa baadaye nikasemaje?
Mm.
Kila ningepiga simu hapatikani.
Mm.
Nikampigia rafiki yangu Prosper. Nikamwambia vipi, mbona mzee fulani hapatikani? Naye akampigia, akamwambia mimi simpati. Akamwambia lakini ngoja nipigie Prosper sasa.
Mm.
Akamwambia ngoja nifanye nini? Nimpigie rafiki yangu anipa direction huyo mzee wa huko kwa Semagube Korogwe.
Mm. Mm. Mm.
Akamwambia poa.
Mm.
Kupiga simu akamwambia bwana yule mzee ashafariki.
Mm. Amefariki. Mm.
Basi mambo akafanya nini?
Mm.
Yameharibikia hapo. Basi biashara kaa ngumu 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 ngumu. Sasa dakika ya mwisho mimi nikafunga ile biashara.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Nikawa naendelea kuishi pale pale Kyela, nikaingia sokoni kama kawaida yangu.
Mm. Mm.
Nikawa napiga dili, napata dili, napiga dili. Sawa, ule upepo bado upo na lakini dakika ya mwisho sikio nikasema sasa pete nitakaa nao mpaka lini?
Mm. Mpaka lini? Mm.
Nikaichomoa.
Mm.
Kuichomoa ndugu yangu, siku nimelala hivyo usiku.
Mm.
Zile zile ndoto zile za kipindi kile.
Mm.
Kajikuta tena wale watu wamenifuata.
Mm.
Yule jamaa anayechunga ng'ombe.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani kama ndoto, yani sasa imekuja kwa njia ya ndoto sasa.
Mm.
Yule jamaa anayechunga ng'ombe moto upo kwenye kama toroli fulani hivi kajaza watu kibao, alafu mimi ndo naongoza njia, ananiambia mimi ndo naongoza njia.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa ile wananifuata.
Nakufuata. Mm.
Nikazinduka nikashindwa kujua shida ni nini.
Mm.
Nakuja kulala hivi tena moja kwa moja nikaja yani ni maluelue lakini yale pete.
Mm.
Nikaota ndoto ya mtu ambaye amefariki, alafu mtu mwenyewe ni yule yule mganga ametundikizwa kwenye kama msalaba, lakini msalaba wenyewe sio msalaba ambao ni mwanzi.
Mm.
Sasa najiuliza kitu inakuwaje? Ile nikastuka, ni msituni. Ambayo si mganga wangu, umekuwaje kitu? Umeona? Pembeni hivi kuangalia kuna mtu akaa na sura chafu anakimbia huko ananiangalia, ananifanyia hivi. Tafsiri yake mimi nikajua tafsiri yake ni pete. Ile nazinduka nikachukua ile pete nikavaa. Kuvaa ile pete usalama ukawepo. Hiyo kipindi sasa ile pete nilikuwa nikivaa ikaa inabana sana, unaona? Inabana sana, inaunguza moto usiku nikilala fikisha na huu. Nikaanza kwenda kwa waganga. Kila nikienda kwa waganga pale, waganga wenyewe sio kweli, na kila mmoja anaongea lake, anaambia hivi, ile pete nikamwambia wengine wanaiogopa, unaona? Basi bwana. Dakika za mwisho yule mama naye akawa amefanya nini? Ameshindwa kunifukuzia.
Yeah.
Mimi nikaenda kanisani. Kanisani kule nikaokoka, ushuhuda kama kawaida nikatoa Assemblies of God. Wakaichomoa ile pete, wakaichoma hivyo. Basi nikasimama simama siku mbili tatu kwenye hapo. Sasa biashara yenyewe ishakufa, nimefunga biashara kwanza, biashara ende, nikaenda nikauza vikombe, nikauza masufuria, nikauza chupa zile. Geto kwangu mimi nilikuwa naishi nyumba chini, nilikuwa nimeweka godoro tu. Unaelewa, nikauza uza. Basi nikawa nafanya fanya ibada, nikakaa kaa kule kwenye ibada, baadaye nikaja kuyumba. Nikaona mbona sielewi. Ile nimeachana mambo ya ibada, narudi hivi nyumbani, basi yule mama akawa ananisakama vibaya mno. Unaona? Mpaka ifike kipindi yule mama akawa ananiambia mimi lazima ufanye nini? Nikuue. Unaelewa?
Mama mkwe.
Lazima nikuue wewe. Wewe sio kumwacha mwana. Wewe sio kumwacha mwanangu. Umeona? Wewe sio kumwacha mwanangu wewe. Lazima nifanye nini? Nikuue. Dakika mwisho nikapiga hesabu, nikaona sasa huku nang'ang'ania kufanya nini? Huku naishi nini? Basi hata ile kutafuta nauli ya kuondokea pale Kyela, ifika kipindi mambo yangu yakawa ni magumu. Ikawa ni ngumu. Basi nikaanza kwenda kwenye vibarua, kuomba vibarua vya kukata mpunga kwa Itunge. Basi nikaenda kufyeka kule, nikaenda kukata sometime nadhulumiwa hela, nikaenda kuomba kazi na suswa na kataliwa, umeona? Sasa yule mama akawa amenikasirikia vibaya sana, yule ndio mwenye bifu na mimi. Lakini yule binti siku nikakutana na binti yake. Nikamuuliza kwani sababu nini rafiki yangu? Sababu uko chando nifanyie hivyo, yule akamwambia hamna bwana, mimi nitaongea na mama kama vipi. Basi mimi nikamueleza wazi. Unaona bwana? Basi kila kimwambia mamake anakuwa mkali, hataki kuelewa. Yaani wewe kuchezee, mimi ndo kulele kuchezee hivi na hivi. Nakwambia nitamuonyesha huyu. Huyu nitamuonyesha.
Nitamuonyesha.
Huyu nitamuonyesha. Mambo akazidi kuwa magumu, akazidi kuwa magumu. Sasa yule binti akawa anafanya nini? Anajitegemea. Unaona? Basi siku moja nikaenda, akaniita, nikaenda kwake, nikaishi naye, nikakaa naye pale. Story story. Siku kwa siku nikawa nakaa naye sasa. Ule mzigo kwa umefanya nini? Umepungua. Kule geto kwangu mambo mabaya, na ile godoro nikalichukua nikaleta kwenye chumba chake. Lakini nikawa na hesabu zangu nafikiria kwamba baada hapa Itakuwaje?
itakuwaje?
Basi kwa naishi na yule mwanamke kila siku magomvi kwenye kazi, naenda ikafika kipindi nikaenda nafanya kazi kwao kwenye mashamba yao, ni kama nimeolewa, silipi chochote, nikirudi hapa nakaa, nikirudi pale kwao faida yangu mimi ni kula, ni kulala, labda na yale mapenzi ya kushare na yule mwanamke. Basi sasa kuna mzee mmoja siku hiyo akanistua kule kule, akaambia kijana njoo, nikaenda. Ambao wewe nani wako? Ambao ni mpenzi wangu. Ni kama mkeo. Nikamwambia ndio. Umefunga naye ndoa? Nikamwambia hapana. Nikamwambia sasa nikwambie wewe ni kama mwanangu, jitambue. Hawa sio watu wazuri, umeelewa? Na huku kwetu kuna tabia kama hizo za uchawi. Mwanamke unamuoa, unaenda kuishi kwenye miliki yao, unafungwa akili. Matokeo yake huyu mume unakuwa mtumishi wa mashamba, kama ni kuchunga utachunga, utaona kila kitu sawa, lakini utakuwa watoto utazaa, utaishi nao kwenye mji wao, utaweza kufanya kutoka. Kuna dawa kama hizo. Sasa mzee alivyoniambia kitu kama kile, kaka imeniingia akilini, lakini sikuweza kumwambia yule mwanamke wala kumuuliza. Yule mwanamke tukawa tunaendelea kugombana gombana gombana gombana. Sasa siku hiyo tulikuwa tunagombanaga saa nyingine ugomvi mkubwa. Kuna siku tunagombana akanibebea mpaka kiti, yani kisu. Kamwaga mwaga maji mle ndani, tunapatana, tunagombana, tunapatana. Sasa baadaye mimi nikaja nikawaza huko kwenyewe sasa sina mchongo, ni kama sina ndugu. Ndugu zangu kipindi kile wakati tunakuwa wote wamefariki, huku sina ndugu. Sasa jambo la msingi hapa, hebu niamshe zangu kurudi Bongo kule, mazingira ambayo naweza kwenda kuishi nilishaharibu. Pesa zangu zikanituma sasa hapa mimi naingia zangu hapa Naingia Arusha. Arusha mimi sina kufahamu.
Mm.
Sasa nauli nitapata vipi?
Mm.
Kila nikicheki, kila nikisema nafanya mpango wa nauli, mambo akawa magumu. Sasa siku ile dada akajipindua, akawa ameenda wapi?
Mm. Mm.
Shambani. Kwenda shambani mimi nikafanya nikamwambia bwana mimi leo najisikia vibaya naumwa.
Mm.
Unaona? Lakini mpaka dakika umeshafanya mchongo.
Mm. Mm.
Palikuwa na laptop, umeelewa?
Mm.
Gesi, umeona?
Mm.
Kuna mshikaji nikamwambia, "Je, nishafanya mpango wa laptop, nishatangaza kwamba na laptop na gesi, nataka nimuuzie mtu, umeona?"
Mm.
Kabigana sana, nikamwambia bwana, jamaa mmoja akamwambia mimi nachukua vyote complete. Nikaanza bei sana, nikamwambia mwanangu, yani mimi ukinipa hata 150,000 kwa hivi vitu vyote, mimi nitakuomba.
Mm.
Akamwambia mimi hiyo hela sina rafiki yangu. 130,000.
Mm.
Nikamwambia fresh, nitakuletea.
Mm.
Nitakuletea. Sasa siku nikampigia simu nikamwambia vipi, kesho nitakuletea. Poa, sinajua yule mwanamke asubuhi anaamka anaenda shambani.
Mm.
Basi ila alfajiri anaamka, mimi nikasingizia ugonjwa kwamba mama najisikia vibaya, nahisi kuchoka, kichwa
Mm.
kinauma. Nilikuwa nikiishi pale ushirikina siogopi, maana mwenyewe katika sehemu nilizopita pita unajua tena.
Yeah, ushakuwa mzoefu. Yeah. Mm.
Basi
Mhm.
baada ya hapo ile mama anaenda ule mpenzi wangu sasa,
Yeah.
ile wakati anaenda shambani asubuhi, mimi nikachukua laptop.
Yeah. Mm.
Kwanza nilichokifanya kabla ya laptop ya kuchukua laptop na ile gesi,
Yeah. Ehe.
nikamfanyia uhuni kwanza. Kwa hiyo hebu nimfanyie.
Ulimfanyia uone gani?
Nikachana chana, yani godoro lake chana chana, hata ile langu sinajua siwezi kulibeba, siwezi kuliuza yani.
Eh.
Chana chana na kisu chana chana, nilichana chana vipande vipande.
Lengo li nini?
Ah, si basi tu nimkomoe, wanaletea dharau na langu chana chana, hasara tu.
Eh. Kwani alikuwa anakuletea dharau?
Si pale kwa sasa dharau zile. Kila siku lazima niende kazi, niende shambani kulima.
Mm. Mm.
Nikisema nikae hapa, yani dharau sometimes naweza nikamwambia kitu fanya hivi, maji ya kuoga sionekane, yani dharau dharau, si nipo kwao. Ni kama yani ni kama nipo kwao, hilo geto lenyewe ni la kwao, anajitegemea kile kimpango.
Ah, napo ni kwao.
Yani nyumba ni ya kwao, lakini anajitegemea na chumba chake pembeni huko. Mama yake anapika kimpango wake na yeye anapika kimpango wake.
Lakini haulipi kodi, ni kwao.
Silipi kodi. Yani tafsiri ni sasa, yani kwa kifupi nipo kwa mwanamke.
Mm.
Niko kwa mwanamke.
Mm.
Nikapiga bei vile vitu, sikuondoka siku ile ile.
Yeah. Ehe.
Nikadandia zangu chuma, sikupanda basi, muda umeenda.
Mm.
Kaenda zangu mpaka Mbeya.
Mm.
Kufika Mbeya kule nika enjoy pale Mbeya nini
Mbeya, Arusha.
nimetoka Kyela nikaenda Mbeya kwanza.
Ehe. Mm.
Vile vitu baada ya kwenda kazini. Sasa ameondoka ile mida saa 1 mpaka nipate hela saa 1 saa 2.
Mm. Eh.
Hamna basi tena la kupanda la Dar es Salaam hamna.
Mm.
Sasa baada ya ile sina hela ile. Sasa hapa jambo la msingi hapa mimi silali hapa Kyela, sibaki hapa.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi nikapanda gari, nikapiga zangu buti mpaka Mbeya.
Mm.
Nikatoka Kyela mpaka Mbeya. Kufika pale Mbeya nikatulia.
Mm.
Nikazula zula zangu pale Mbeya.
Yeah.
Nikachukua chupa.
Mm.
Kalala. Kulala pale Mbeya siku ya pili. Kapanda chuma.
Mhm.
Nikaunga mpaka Bongo.
Mm.
Kufika Bongo pale nikalala.
Mm.
Kulala Bongo mpaka muda huo na mawasiliano na mshikaji wangu ambaye ni wa Moshi, anaitwa Jackie.
Mm.
Saizi yupo Dar es Salaam pale, sio Dar es Salaam. Hapa Kibaha picha ya ndege. Unaona bwana?
Mm.
Kipindi hicho alikuwepo huku na alikuwa anafanya kazi kwenye daladala.
Mm.
Daladala za hapa hapa inaitwa Sharoni, Usa mjini. Basi nikampigia simu nikamwambia wewe vipi? Fresh mwanangu, nikamwambia mwanangu kwa life mbovu mwanangu.
Mm.
Nakuja wapi? Nakuja huko Arusha sasa.
Yeah. Mm.
Akanambia poa, kapanda chuma. Nikaunga mpaka huko. Kuunga huko jamaa akawa anaishi Makumira.
Mm.
Nikashukia pale Makumira. Maisha yakaendelea.
Kaendelea.
Nikaishishi pale Makumira, nikaishishi na yule mshikaji, nikaishishi. Nilikuwa nafanya fanya kazi lakini nilikuwa na mawazo sana.
Mm.
Kila nikiangalia njia, unajua kitu ambacho hakiko sasa, kitu ambacho sio cha haki sio cha haki. Hata kama ni mali za hiki, hata kama hujatoa kafara, ni hela kazi, kipato chochote cha dawa dawa, inafika kipindi usipofuata, yani usipofuata masharti au kama muda wake wa kukengeuka wa kupindisha ukifika utapinda na utakuwa na kitu.
Mm. Mm.
Hamna mafanikio mazuri kama kuyapata mwenyewe.
Mm.
Kwa njia ya Mungu. Unaona bwana?
Mm.
Basi bwana.
Mhm.
Nikachukua gari pale ndo kama nilivyokuambia, nikafika hapo Makumira, nilifika majira ya saa 1:00, nilipanda Osaka.
Mm.
Nikateremka pale, jamaa wangu akanipokea.
Mm. Mhm.
Akanipokea akaenda pale hadi kwake.
Mm.
Kakaa pale nikampa stori za huko. Lakini sasa siwezi kumpa uwazi wote, unajua?
Mm.
Mambo yanaendaje maisha fresh mwanangu, mwenyewe nipo hapa anapiga piga daladala nini utingo, alikuwa kama tingo conductor.
Mm.
Taangalia basi takakaa mlango nje nini, nikamwambia poa mwanangu, hamna shi.
Mm.
Hapo ndio upepo tena au haupo, maisha ni magumu, unajua bwana. Basi yule jamaa akawa anibeba.
Mm. Mm.
Yeye ni conductor anaokota hela, mimi kama mlango nje ninapiga debe.
Mm. Okay, yeah.
Unajua zile.
Mm. Mhm.
Basi
Mm.
maisha yakazidi kwenda, baadaye mimi nikashuka pale nikaona hii wananizingua, nikaingia kaushi hapo juu hapo kwa Masawe, nikapiga piga kaushi pale kazi.
Mm. Mm.
Kwanza kabla ya kaushi nikaenda kwenye mashamba ya mpunga, kichwa kikae sana na huko nako bado, yani nitapata lini? Kazi ngumu, kakipato kadogo.
Mm.
Nikaenda hapo kaushi pale nikapiga piga kazi, nikapiga piga kazi. Pale napo akili ya kunipa.
Mm.
Lakini sema nitafanyaje?
Mm.
Nikaganda pale pale. Sasa kuna mshikaji wangu mmoja wakati nalalamika lalamika maisha magumu nini misha, sielewi, jamaa akamwambia unaweza kazi saidia fundi, ndo mara ya kwanza sana kuanza na makazi.
Mm. Mm.
Nikamwambia kwa ile mwanangu ndaweza fresh, haina noma.
Mm. Mm.
Akaambia usa kuna kazi hapa maeneo hapa chini.
Mm. Mm.
Kaenda kwa chini, ndo siku ya kwanza napima ile napima nini?
Mm.
Kupima mchanga yenyewe sijui, kuchanganya ile ratio sijui. Basi jamaa na mimi nilikuwa mjanja mjanja, akanifundisha fundisha, nikajiongeza ongeza, watu wananipigia kelele nini, mafundi wale, wewe nini unatuletea mtu gani, unatuletea mtoli, unajua mambo ya site.
Mm. Mm.
Nikakaza pale, nikapiga piga kazi, nikapiga piga kazi.
Mm.
Washikaji wakanikubali. Sasa ndio ikatokea kazi moja.
Mm.
Akaniambia jua kuna site ambayo natakiwa fanya nini?
Mm.
Kuna kazi natakiwa, kuna site Zanzibar.
Mm.
Inabidi ikafanyike kazi kule, hata mtalipwa vizuri.
Mm. Mhm.
Sasa mimi dakika ya mwisho watu wengine nani anataka kwenda Zanzibar? Na mimi nikamwambia okay, na mimi nataka niende kwa Zanzibar, andika jina.
Niende.
Poa poa, nilienda kama kibarua.
Mm.
Haya, kaandika ile jina. Lini? Kesho kutwa. Ya, ile siku kafika, tukakatiwa nauli, tukapanda gari Ngorika mpaka Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Dar es Salaam pale tukalala, tulivyolala siku ya pili tukaenda zetu pale feri pale bandarini,
Mm. Yeah.
tukachukua meli kupanda flyover.
Mhm. Mm.
Tukapanda ile flyover inaitwa inaitwaje?
Mm.
Ile flying over, sio flyover, nani? Fly hose ile serikali, sio Bakhresa, kwa ya Bakhresa.
Yeah, tuendelee tu.
Panda fly hose kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Tukapanda ile, nikapanda ile meli, ndio mara ya kwanza nini ule oga oga bahari haikusumbua, kaenda mpaka Zanzibar.
Mm. Yeah. Yeah.
Zanzibar kule kaa karibia kitu kama mwaka kasoro, kana fanya kazi kule, changamoto ikawa kubwa, makazi magumu, watu watolipwi. Kuna kipindi tunakaa mwezi, miezi miwili bila kulipwa, maisha ni magumu.
Mm. Mm. Mhm.
Tunadaiwa kwa kwenye vijumba vibanda vya mama samaki kule Zanzibar wapendi ugali.
Mm.
Tunadaiwa chapati zile, tunadaiwa samaki. Unaona bana, hela za kutosha, lakini walikuwa wanatudhamini na hakika kwamba tukipata hela tutawalipa.
Mm. Mm. Za kutosha.
Na Zanzibar wastaarabu sana, si unajua ni wakorofi kama mtu wa ajabu.
Mm. Yeah.
Basi baada ya hapo sasa kuna kipindi maisha mimi kwangu akawa magumu sasa, ile hela hamna nini, na ile kazi yenyewe yani bado kichwa changu hakipo sawa.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Nikaona mbona kama hapa napo napoteza muda.
Muda. Mm.
Sasa siku hiyo mara nyingi sana tulikuwa tukifanya kazi zile siku za weekend, tulikuwa tunapenda, tulikuwa tunaishi Muyuni, Muyuni B.
Mm.
Tulikuwa tunapenda kwenda sehemu moja inaitwa Kizimkazi kwa Zanzibar.
Mhm.
Kule Kizimkazi tulikuwa tukienda kunywa kunywa pombe, maana ndo kuna pombe.
Mm.
Unaona? Gongo gongo, pombe, bia bia, maana kule bia yenyewe ilikuwa inauzwa kama gongo Zanzibar. Kuna mitaa baa hamna baa wazi wazi kama huku kwetu.
Mm. Mhm.
Basi sasa kuna siku mimi nimeenda zangu kule peke yangu.
Mm. Mm.
Nilienda washikaji.
Mm.
Wakarudi wakaniacha peke yangu, mimi nikachelewa kurudi. Ile nimechelewa kurudi sina hata hela wala nini, najua akili yote ipo na nimemiss kurudi nyumbani.
Yeah.
Nikaingia pale site, ile site ilikuwa ni
Mm.
nyumba ya serikali.
Mm.
Nikaingia hadi pale, kukaa kaa pale nje. Kipindi chote cha nilikuwa navuta zangu bangi. Si unajua nikwambia bangi nilikuwa navuta tangu zamani, tangu nilipotoroka nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nishakuwa Concord, nakula bangi, lakini unga sijawahi kutumia, nimeishi navuta unga wengi.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nakula bangi na kunywa zangu pombe.
Mm.
Sasa nipo maji hivi na bangi yangu ipo kichwani.
Mm.
Basi nikawa nimetulia pale.
Mm.
Kutulia pale
Mm.
na wazawaza na tasmina kula kula bangi zangu. Yaani ile site, ile jumba ni la serikali.
Mm.
Kuna sebule na kuna nyumba za uani kule, na ndipo kilipo choo, yani pana kama wigo.
Mm.
Kuna geti, si unajua nyumba.
Yeah.
Basi nikawa nimekaa pale kupiga hivi jicho pembeni nikakuta Mashine moja hivi ya kusambazia zege inaitwa poka.
Mm.
Zege ikimwagwa inatumiaga umeme au mafuta, generator kuunganisha.
Mm.
Inatingisha tingisha ile zege inafanya nini?
Yeah.
Kwenye jamvi inakaa vizuri.
Yeah.
Unaona bwana?
Aha. Tuendelee.
Unaona?
Mm.
Basi akili yangu ikanitumaje?
Yeah.
Ikanituma kwamba bwana nichukue nini? Niibe ile poka.
Ah.
Niibe poka niifiche, pakikucha nitafutie soko. Si unajua ile akili kipombe pombe.
Yeah. Ukishaiuza iweje?
Niuze nipate hela niondoke zangu nitimue. Yaani pale Zanzibar pameshanichosha. Nakwambia mazingira ya ile site yalikuwa ni magumu kama ninavyokuambia.
Ah.
Kwanza sasa cha ajabu sana unajua hela tulikuwa tunalipwa shilingi ngapi? Eti 6,000 rafiki yangu.
Kwa siku.
Sasa kwa wiki sometimes kazi huenda afu ikafikia kipindi hamna kazi, sometimes material nasimama hamna kazi, alafu ile siku ambayo mfanye kazi hamlipwi.
Kazi ni kila siku? Mm. Yeah.
Na kuna kipindi unaweza mkafanya kazi hela haitoki, maana walikuwa wameingia mkataba na serikali kujenga vyoo vya walemavu.
Ah.
Tulikuwa na site kama 9 ile Zanzibar.
Yeah. Ah.
Unaona bwana? Sasa ile mazingira yakawa ni magumu sana.
Uh-huh. Mm.
Wakati yani kuna wakati ambao kampuni ilikuwa haina material kwamba mfanyi kazi, kwa ule muda mnaokaa nyinyi hamlipwi.
Mm. Ah, okay, sawa.
Unaona?
Yeah.
Sasa ile kitu mimi kana nikera, afu kicheki mimi ni kibarua tu, hela nayolipwa ni ndogo, kila ningepiga hesabu tulikuwa tunachukua hela kwa wiki.
Yeah.
Umeona? Kwa wiki sasa 6,000 kwa wiki bado hujala, nimekula hapo nimeshakula na dawa kwa mama ntilie, yani ikawa ni maisha magumu.
Yeah. Yeah.
Hela ikizi mahitaji.
Uh-huh.
Unaona bwana?
Mm.
Sasa mimi nikachukua ile poka.
Yeah.
Nikaibeba, ni nzito, unajua mzigo wa wizi, unajua mzigo wa wizi ni mwepesi.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia.
Now it's me once again, don't pretend, tell a friend that it's him, the light-skinned Dominican. Let's begin to different
Juhudi, harufu yake inanipa matumaini.
when it's proven. Algie, my style original, keeping the flow, never spitting the same syllable.
Asante kwa kunipa nguvu.
Far from a miracle.
Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.